Bwana, leo natoa onyo kwa madaktari wote waongo, madaktari si maprofesa sijui manini si mmebobea si nini. Nyie wakaa kwenye microscope, nyie mnaokaa kwenye microscope, acheni kudanganya watu eti pombe inaharibu figo na maini. Huo ni uongo, huo ni uongo na msidanganye watu. Madaktari acheni uongo. Figo sijui na pombe inaharibu figo, pombe inaharibu maini, huo ni uongo. Mnajua ni madhara gani ambayo nimeyapata mimi kwenye kutumia pombe? Au mnaosema nyie figo na maini, nyie mnajua ni madhara gani? Au kati yenu mmoja wapo nyie, kati yenu nyie madaktari, mmoja aniambie alimtibu nani akawa anaumwa figo na maini kwa sababu ya pombe, au yeye ashai kutumia pombe na akapata matatizo ya figo na maini? Acheni uongo. Madaktari nawapa onyo, maprofesa. Profesa ni mmoja tu, acheni uongo. Au ukitumia pombe, pombe ukitumia ni mbaya, inaharibu figo, inaharibu maini. Uongo. Pombe haihusiani na figo, pombe haihusiani na maini. Madhara ya pombe niulizeni mimi. Mimi ndo najua mambo ya madhara ya pombe, ni kitu kinaitwa pombe, mimi ndo najua madhara yake. Kwa sababu hakuna mtu alokunywa pombe kunifikia mimi, hakuna hata mmoja. Yoyote yule ambaye amekunywa pombe kunizidi mimi hakuna. Yaani ukiona umekunywa pombe mpaka umekunywa pombe hujafikia nilipofika mimi, hauwezi kushindana na mimi kunywa pombe. Na madhara ya pombe niulizeni mimi. Achaneni kudanganywa, sijui pombe ukinywa pombe sijui nani figo, sijui zinafeli figo, figo zinafeli, anasema zinafeli figo na nani zilimfelisha figo upande wa pombe? Madaktari, acheni uongo.